Wakati operesheni maalum ya kukamata magari yenye vioo vya giza au tinted iliyotangazwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ikitarajiwa kuanza kesho, baadhi ya wananchi wenye magari wameanza kutekeleza agizo hilo la kubandua karatasi za giza katika vioo vya magari yao. Tupate taarifa zaidi.
Kwa hiyo wewe, ili ukwepe usumbufu huo, hakikisha gari yako ina clear, vioo vyake ni clear kama ilivyoletwa. Lakini ukiweka tinted, tutakusimamisha sehemu yoyote utakayokuona, tutakwambia, tutakupekua, tutakuhoji, tutakwambia ukatoe. Lakini unaweza ukakamatwa Oysterbay, ukija tena hapa mjini utakamatwa, ukienda Temeke utakamatwa. Kwa hiyo hata kwa siku unaweza ukakamatwa na kusimamishwa mara tatu au hata mara nne. Lengo ni kuzuia uhalifu jijini Dar es Salaam.
Channel 10 ilitembelea mitaa mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam, ikiwemo barabara ya Lumumba ambayo ni maarufu katika uuzaji na uwekaji wa tinted katika magari, na kushuhudia wimbi la vijana wakipata kazi mpya kuondoa tinted hizo ili kutekeleza agizo la jeshi la polisi, lakini pia kuepuka usumbufu wa kukamatwa barabarani. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya vijana waliokutwa wakitekeleza agizo hilo wamesema kwa upande mmoja wanaunga mkono suala la kupambana na wahalifu wanaotumia magari yenye tinted, huku upande wa pili wakionyesha kupoteza ajira zao za muda ambazo zimekuwa zikiwaingizia kipato.
Tumeamua kukiri kwa agizo la serikali kwamba tutoe tinted kwa sababu unaona uhalifu umezidi kuwa mwingi. Sasa watu wanapitia njia hii kwa sababu kuweka tinted inakuwa kwamba inakuwa vigezo. Umeona? Kwa hiyo sasa bora vioo viwe wazi kabisa ili tuondoshe usumbufu.
Lakini sasa tunaiomba serikali iangalie na ajira za vijana. Vijana wengi wamejiajiri kutokana na mipango hii ya magari nini, sio kwa wizi, kwa kuwekea watu tinted, kuwekea watu taa, kuwafungia redio. Lakini sasa ajira zimekuwa hakuna, makampuni mengi yamekufa, viwanda vimekufa. Sasa serikali tunaiomba iwaangalie wananchi wake, na wengi wana elimu ya darasa 7 hawajasoma wengi wao. Kwa hiyo hawa waliokuwa na elimu za darasa 7 na juzi wengine wamemaliza mashule, wazazi wao hawana hela za kuwaendeleza. Sasa hawa watakwenda wapi? Hawa watafanya kazi gani?
Sisi tuliokuwa na ajira, yani kwa sisi tutaathirika sana, kwa sababu tunasomesha watoto zetu, watoto wako shule, tunategemea hizi tinted. Kuna gari zingine kama hizi zinakuja na tinted, sasa tutazifanyaje? Wao wangetumia kama mtu akija akiwa na tinted kama askari, wanamsimamisha, wanamweka pembeni, wanamhoji, wanamsearch kila kitu, maisha yanaendelea. Sasa sisi tukiwa kama hivi sasa, ukitufungia ajira zetu tutashindwa kula na watoto zetu, tutarudi ndio kama hivyo serikali inasema tutarudi shamba, sasa tutafanyaje?
Baadhi ya wamiliki wa maduka katika mtaa wa Lumumba wamedai kuingiza makontena yenye bidhaa hizo za tinted kwa wingi na tayari wameshalipia ushuru na kodi za serikali na kubaki njia panda juu ya zoezi hilo. Pamoja na operesheni hiyo ya tinted, jeshi hilo pia kesho litendesha kamata kamata dhidi ya wauza magari katika maeneo yasiyoruhusiwa pamoja na wale wanaouza television, laptop pamoja na simu zilizotumika maarufu used, ili wazitolee vibali kama zimepatikana kwa njia ya halali. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.